Kaunti ya Busia, mtazamaji, kulingana na ripota wetu Robert Malala ambaye anatuletea taarifa hii, ni kwamba serikali ya kaunti ya Busia imetahadharisha wananchi katika sehemu hiyo kwamba wawe makini zaidi na ugonjwa wa malaria ambao umebainika kwamba unaangamiza watu wengi kwa siku kuliko maradhi ya korona. Afisa wa afya katika kaunti hiyo Isaac Omeri anasema kwamba wagonjwa wengi ambao wako katika wadi nyingi za hospitali ya rufaa ni wale ambao wanaugua maradhi ya malaria, na sasa kuwataka wenyeji wa sehemu hiyo kuheshimu zile kanuni za kujikinga dhidi ya maambukizi ya malaria, yani kulala katika vyandarua vilivyokagwa dawa ya kuangamiza mbu.
Ni kauli yake afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri, ambaye ameelezea kusikitishwa kuwa kwa sasa wenyeji wa kaunti hiyo na washikadau husika wameweka mawazo yao kwa korona kupuuza malaria, huku watu wengi wakiendelea kuangamia. Akiongea na waandishi wa habari afisini mwake mjini Busia, Dr. Omeri amefichua kuwa kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti zinazosajili idadi kubwa zaidi ya maafa yanayotokana na malaria, hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kutilia maanani ugonjwa huo.
Wakati huu tumezingatia sana juu ya maambukizi ya COVID-19, lakini pia nataka kukumbusha wananchi kwamba hata kama tunashughulika na mambo ya COVID bado kuko na maambukizi ya malaria. Hii ni sababu kaunti yetu ya Busia sisi ni mojawapo ya zile kaunti ambazo katika lugha ya epidemiology inaitwa kama pandemic. Mahali ambapo tunapata kwamba malaria inapatikana wakati wote wa mwaka, kwa hivyo iko wakati wote. Kwa hivyo katika kaunti yetu ya Busia wakati huu wa msimu wa mvua kuna visa vingi vya malaria. Kwa hivyo hata tukizingatia juu ya COVID pia itakana ijulikane vizuri kwamba katika kaunti yote visa vya malaria ngali vipo na pia vimeonekana kuongezeka kwa ajili ya mvua na kwa ajili ya sehemu nyingi kuwa na maji, hasa kule maeneo ya Budalangi, maeneo ya Samia na maeneo ya Teso North ambapo tuko na floods vile tunavyojua.
Aidha, Dr. Omeri amekariri kuwa kwa sasa kaunti ya Busia inakabiliwa na wakati mgumu kupambana na ugonjwa wa malaria, ikizingatiwa kwa mashirika mengi ambayo yalikuwa yanatoa ufadhili yalijiondoa.
Tuko na changamoto kwa maana kuna shirika mbalimbali ambazo zilikuwa zikileta vyandarua ama mosquito nets kama vile Population PS Kenya, ambapo saizi wengi wao wameweza kutoa msaada, hawaleti sana msaada vile ulivyokuwa ukihitajika. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto, lakini kama serikali tunafanya na mashirika mengine ili kuweza kuzingatia na kusaidia watu wenzetu wanaokaa katika maeneo yaliyo na maambukizi mengi, hasa shirika kama la Living Goods wanajaribu kutembea tukiweza kupima watu katika viwango vya jamii, family level, tukitumia CHVs, na wale ambao wanapatikana wakiwa na magonjwa ya malaria tunaweza kuwapatia madawa. Living Goods imejitokeza hata kupea madawa bila malipo kwa wale wanaopatikana.
Hata hivyo, afisa huyo amesema kwa serikali ya kaunti hiyo inaendeleza chanjo dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa wenyeji.
Jambo la vaccination kwa watoto wetu, watu wetu dhidi ya malaria. Unajua kwamba katika nchi yetu ya Kenya, Busia County pamoja na Migori na zingine na Siaya ziliweza kuchaguliwa kwa lile jaribio la immunization dhidi ya malaria. Kazi hiyo inaendelea vizuri, na wakati huu kwa kawaida huwa tunatakana mtu anapata doses karibu 4. Dozi ya kwanza mtoto akiwa na miezi 6, dozi ya pili miezi 4 baadaye, hapo ni miezi 10, wiki 10 ya alafu dozi nyingine baada ya 9 months, alafu ya mwisho in 24 months. Kwa hivyo watu wetu kwa sasa wengi wako kwa ile kiwango cha 9 months na tunaendelea vizuri. Tuko na Takwimu halisi kuhusu hayo ambayo tutaweza kuwapatia hapo baadaye kidogo.
Wakati huo huo, afisa huyo amewahimiza wenyeji kuzingatia lishe bora ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine.
Kwa hivyo ni lengo letu pia kuambia kwamba tuweze kuzingatia sana ili watoto wetu wanapo ishi tuzingatie sana hali yao ya lishe, kwamba viwango vyao vya damu vio vile ambavyo haviwezi kuwadhuru wakati wanapata magonjwa kama vile malaria. Na tuko na programs zenye tunafanya na mashirika mengine kama Nutrition International, ambapo tunafanya ile inaitwanga WIFS ama kuongeza madawa ya kuongeza damu kwa watu wetu. Tunapata kwamba inabidi wale wanaoenda shuleni hasa youth na adolescents tunapatia iron supplementation.
Kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya shirika la afya duniani WHO, watu wawili hufariki kila baada ya dakika 2 kote duniani kutokana na ugonjwa wa malaria. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nimeziguna awamu ya kwanza. Awamu ya pili, mtazamaji, narudi na habari kutoka Kibabii. Wameanza kutengeneza sabuni na